Pewa mkopo wa shilingi milioni 16,622,000 ndio ambayo umetusaidia tukafungua hichi kiwanda na kazi ikaendelea na tukafanya kazi ya kuonekana. Hivyo namshukuru pia mama yetu Samia, rais wetu, kwa kusema kazi iendelee. Nina imani tunamuunga mkono ili tuiendeleze hii kazi. Ninawashukuru sana viongozi wetu, nikianza na mkuu wa wilaya, mbunge wetu Mtaturu, mkurugenzi, viongozi wetu, nisisahau chama changu cha Mapinduzi ambacho kiko madarakani. Kwa kufika hapa ni wao wametushika mkono, ila tunaomba ushirikiano wao ili tuweze kuendelea zaidi, tufikie uchumi wa kati Tanzania yetu.
Hatukuwa na ajira, vijana tunajua ni wengi ambao wako mtaani, ila sasa hivi kwetu sisi tumefaidika. Tumshukuru kwanza mkuu wa wilaya, maana anaonyesha hamasa kubwa na amejitahidi kuwekeza nguvu kubwa kwa vijana. Nikija kwa mbunge wetu, naye pia tunamshukuru, maana anajitahidi kuwekeza nguvu kubwa kwa vijana, hususan mkurugenzi wetu naye pia anajaribu kuangalia vijana sana. Kama tutaendelea hivi, ninaamini tutafikia ule uchumi wa kati.
Kikweli mimi kama mimi kijana, kikweli mradi umeweza kunifaidisha. Kwa hiyo asilimia ndogo ambayo tumepewa 4%, kikweli mpaka kufikia hapa nimeweza kufaidika kama kijana. Kwanza nimeweza kupata ajira hapa hapa. Pia inanipunguzia kwenda kujichanganya mtaani na makundi mengine. Kwa kikweli mimi kwa serikali iliyopo hapa, kikweli mimi nimefaidika sana kwa serikali ya sasa. Nyuma hapakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi kikweli tunaona vijana jinsi watu wanavyotujali na viongozi jinsi wanavyotuona sisi vijana.
Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa serikali yetu kuwapatia vijana fursa na hatimaye kuwapatia mkopo ambao umewafanikisha kujiajiri na mpaka sasa wanafanya kazi. Lakini pia nishukuru kwa wilaya yetu kuanzia mkuu wa wilaya kwa ushirikiano mzuri, lakini pia kwa mbunge wetu Mtaturu, mtu ambaye ni rafiki yetu, mtu ambaye anatutembelea na ametutia moyo sana, na serikali yote kwa jumla ya wilaya hii.
Hatuogopi, hatuna mashaka, hatubabaiki.
Baba, hey, nipe macho aone, aone, aone.
Coming soon. Kutoka Bazo TV.